Swali langu ni kwamba je, kuna limit ya hizo degree ambao waweza somea?
Anasema je, degree ina limit? Kwa kweli katika ulimwengu mzima degree ya mwisho kabisa kusoma ni PhD. Hiyo ndio degree ya mwisho kabisa. Hakuna mtu atakupa mtihani mwingine baada ya PhD. Labda we mwenyewe ukitaka sasa kuchukua PhD ya pili ama degree nyingine ya pili, ni we mwenyewe sasa faka, yani masomo tofauti, hapo utakuwa utarudi tena kuanza mwanzo. Lakini PhD, baada ya PhD unafanya research, una publish, unasomesha chuo kikuu, unapanda daraja mpaka mwisho unakuwa profesa. Uprofesa unapimwa kwa kiwango ambacho wewe ulichochangia katika jamii. PhD pia vile vile, huwezi kuwa outstanding student wa PhD kama hujavumbua jambo jipya. Lazima utoe jambo jipya, na vyuo vikuu vyote ulimwenguni vinasaidia katika jambo hili. Sasa jamii ambayo ina nguvu, ina quality, ndio sasa inatoa vyombo vizito ambavyo kila mtu anakitumia. Kwa mfano jamii ya Japan wameunda mobile. Sasa sisi ni watumizi, wao wameunda. Mshaona, hawa ni outstanding thinkers, wamefikiria mpaka wakashinda. Maanake mobile ya kwanza ilikuja ikatamba, ilikuwa ni Nokia, lakini Nokia ilikuwa mpaka ubofe zile button. Kuna mwingine akaunda sasa kitu ambacho unafanya touch screen, unatumia mkono tu na huna haja ya kutumia button kufinya.
Bismillah, Masud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika zile system theory uliosema, moja ni kuwa ni parent, ukasema ndo most influential institution. Sasa kwa mfano kama mwanafunzi nyumbani kwao haswa wazazi wake ni waovu tayari, wazazi wake hapo hapo ndani ndo wanafanya maasia, wanakula mihadharati. Je, unampa ushauri gani mwanafunzi kama huyo?
Swali zuri, lakini unajua parenthood kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla mtoto hajazaliwa kwanza unachagua mke ama unachagua yule bwana. Kwa hiyo lazima kwanza jamii. Sasa tunarudi pale pale, hiyo system inaanza na jamii. Ile jamii ilikuwa yatakana wewe kabla ya kuchagua mke lazima ujue mke gani unamchagua. Na yule mke kabla ya kukubali mume wa kumuoa lazima ajue ni mume gani anamuoa. Sasa pale ndio itakuja ile jamii itatengezeka. Lakini sasa huyu situation yake ni kwamba makosa yashafanyika. Kuna vigezo vinne vingine vimebaki. Mimi nitoa vigezo vingapi? Vitano. Kwa hiyo kama kimoja kiko weak haimaanishi kwamba lazima vyote viwe very strong. Unaona? Kwa hiyo kama huyu mwanafunzi anataka kufika ile level ya juu ya quality education, lazima sasa atumie hivi vigezo vinne vilivyobakia ili apande. Na wako watoto ambao wanatoka katika familia namna hiyo, lakini wao mashallah wakaja wakageuka na wakawa watoto wazuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.